Salamu za Kenya ni siku hizi ni kama zimebadilika. Eti huyu amesalimiwa sio kupigwa. Amesalimiwa manake tu amesema two term, Wakenya wakamsalimia. Watu wanasema tujampiga huyu, tumemsalimia sisi. Tujampiga bado tumemsalimia tu, kumkumbusha tu, kumkumbusha tu. Eti sababu mtu amesema two term, mnataka kumwangamiza, ni Mkenya mwenzenyu, mnataka kumwangamiza manake amesema two term. Yaani rais anarudi muhula miwili wewe kule Kenya. Ah, Wakenya, kama hii ndio salamu za Kenya siku hizi. He, mi hata wacha next generation mimi nitaishi Tanzania. Wacha tu nizaliwe Tanzania. Hey, Wakenya nimewaogopa bwana.
Si mlinipigia kura? Nikitetea nyinyi iko makosa? Siku tulitaka kiti.
Wakenya, Wakenya jamani. Ye. Wakenya na wanyoshia mikono juu. Wakenya na wanyoshia mikono juu baba. Ye. Jamani, kila siku nasema Wakenya hakuna nchi ambayo ina nguvu na yani hakuna nchi ambayo iko serious na ina nguvu kama Wakenya. Wakenya nyie ni noma.
Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Kenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea, wakati wowote. These people is not fear.
Hello.
Hawaogopi.
Sema one time.
Mama yangu. Game over.
Sema one time. Sema one time.
Uwanja wake kaingia.
Sema one time.
Game.
Tuonie ta tuonie ati urauga ki?
Two term.
Two term kana one term?
One term.
Kenya, Kenyan people, the people from Kenya. Ah, you guys are very amazing. I say, mimi ningepewa nafasi ya kuchagua mji mkuu wa Afrika, mimi ningechagua Kenya. Kenya, Kenya is the capital city of Africa, giant of Africa.
Bwana William Ruto, kama kuna watu wanakudanganya, mimi ni Mjaluo, ni Wajaluo, hakuna kura watapiga. William Ruto, nakwambia ukweli. Yule Raila alikufa. Kama Raila ndiye alikuwa uhai na wako wanapiga. Sasa hii ndio wanakudanganya ati broad based. Wewe unatumiwa bwana.
Sisi Watanzania kuna ile uoga, yani tunaka uoga fulani ambao tunako. Sijui ni ile kuogopa askari. Mkenya ana uwezo wa kuongea anachokitaka.
Ni salamu nimesalimiana na wanaume wa one term.
Wakenya, Wakenya.
Kumekucha, kumekucha.
Wakenya wanaendelea kuandika historia kwenye kitabu cha Afrika na ulimwengu mzima.
Mama Suluhu Hassan. Acha nikuambie, ulisema tuchapwe. Tuchapwe sisi. Sisi tuchapwe. Sisi. Unaona tumekalia nini? Watu wako wanaweza kalia hii. Watu wako
Mzee anasema nini?
Kenya ni sehemu ambayo Mungu anasubiria ikikaa sawa tu arudi.
Kama wewe ni Mkenya njoo, kama wewe si Mkenya pita. Wakenya nina swali kuwahusu nyinyi. Hivi nyie baadhi ya Wakenya mnaenda mkisema eti rais wenyu anaenda muhula mmoja, yani one term. Hivi na rais wenyu akichukua muhula miwili, yani two term, akichukua two term, nyie mtafanya nini? Mtahama nchi au mtafanya nini? Hiyo ndio swali tu mimi najiuliza. Rais wenyu akichukua mihula miwili mtafanya nini? Yani two term, akiweza chukua two term mtaweza fanya nini Wakenya?
Huyu William Samoei Ruto mnamuogopa. Kwani yeye ako na mbinguni anataka kupeleka watu? Wacha niulize, ako na mbinguni? William Samoei, wewe uko na mbinguni? Na William Samoei, wacha nikwambie. Wewe ni kitu kidogo kwa Mungu. Wewe ni kitu kidogo kwa Mungu. Hata Mungu mwenyewe hajui mambo yako ya president. Mungu anajua wewe ni binadamu tu kama mimi. Wacha nikwambie. Mwenye unataka kupeleka sisi mahali pabaya ati sisi tuwezi kuongea, tutaongea. Tutaongea, tuko hapa kutetea wana Kenya. Sisi tuko hapa hata kama kuna malipo tunalipwa, tutalipwa na Mungu. Tuko hapa tutaongea ukweli. Tutaongea, wewe sio Mungu. Na wacha nikuambie tutaongea.
Watu wa tutam. Tumeamua ya kwamba tunaenda tutam. Tutamchunguza, tutamtafuta, tutampata, tutamshika, tutamng'oa, alafu tutamuua, tutamzika, tutamsahau.
Ruto niangalie, si wewe niangalie kabisa, niangalie sura yangu.
Na niangalie kabisa, Mungu wako na Mungu wako yeye ndiye atatutetea. Mungu wako. Hii Kenya imekushinda kuongoza, na hii Kenya haitaki dikteta, na hii Kenya haitaki kifua. Hii Kenya mahali penye unaenda na sisi mahali pabaya, hii haitaki kifua. 2020, 2027 Mungu mwenyewe ndiye atakuondoa hapo. Mungu mwenyewe ndiye atakuondoa. Hujui Mungu atakuondoa na nini? Kwa Mungu sisi wote tunatoshana. Acha nikuambie William Samoei Ruto, acha nikuambie. Kwa Mungu sisi wote tunatoshana tu. Hii Kenya ni ya Mungu. Hii Kenya si hata wewe mwenyewe utakufa na utaacha tu hii Kenya inaendelea tu. Hii Kenya itabaki but wewe umekufa, but hii Kenya itaendelea. Hii Kenya itaendelea bila wewe, hii Kenya itaendelea bila wewe Samoei Ruto. Hii Kenya itaendelea. Dick, sijui wewe ndio Dick. Dick mkubwa, wewe ndio kubwa. Nakwambia kwa Mungu hakuna hiyo. Sisi wote tunateshana tu. Hii mambo ya Nigeria hii sijui naitanga mkubwa, sijui naitanga kwa Nigeria inaitwanga aje. Hii mambo ya Nigeria hii mtu mkubwa kingi. Basi Ruto anajifanya yeye ni kingi. Kingi ndio alikuwa anataka kingi. Wewe unajifanya wewe ni kingi. Wewe unajifanya wewe ni kingi, kitu umefanya, kitu unasema ndio unataka watu wafuate. Ingekuwa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, walai hapa tungesaa tulewa tungesaa pewa kazi, lakini tumeongea, tumeongea, tumeongea usiku na mchana, hakuna hata maleko. Sisi tunapiga tu mambuzi kelele. Wewe mwenyewe William Samoei Ruto ulikuwa unachukua hii Kenya ukifikiria utaongoza hii Kenya, na kwa nini hii Kenya inakushinda? Kwa nini hii Kenya inashinda nyinyi? Nyinyi mwenyewe mabunge wako wewe mwenyewe na wakubwa wenyu sijui nani, sitaki kutaja majina. Kwa nini saa hii wanaiba pesa za rais? Sisi tuliweka waende waibe pesa huko.
Yaani kama si wa Kenya sidhani kama East Africa tungejulikana. Kama si wa Kenya sidhani kama East Africa tungejulikana. Yaani zile vitu wa Kenya ambao wanazifanya, zile vitu wanazifanya, hey, sijui nisemeje.
Kila kitu ni tutam. Matako ni tutam. Matiti ni tutam. Makende ni tutam. Macho ni tutam. Pua ni tutam. Mikono na vidole ni tutam. Tutam.
Ati tuta. Tutamu ya mama yako sure.
Wakenya, Wakenya.
Kumekucha, kumekucha.
Wakenya wanaendelea kuandika historia.
Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda.
Kenya ni sehemu ambayo Mungu anasubiria ikikaa sawa tu arudi.
Hata wakipatiana pesa wabebe na magunia hivi, wapatiane ngiri kumi kumi, hakuna kitu sisi tutabadilisha kwa roho yetu. Enda na huko we mkaba mjinga. Huyu ni wa kukula 10,000, huyu anauza lorere huyu. Huyu anaitwa Korobo na ni mtu mjinga huyu. Chinga type. Sina ilimo sileta ngiri 10.
Aya, umelipwa amesema tu.
Si wamelipwa.
Lakini ako kwa one term.
Ako kwa one term lakini amekula. Amekula pesa. Amekula pesa. Pesa amekula.
Amekula pesa.
Amekula.
Wakenya, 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 Wakenya hawa ni viumbe vya ajabu.